Familia hizo ambazo zinaishi kando mwa barabara kwa muda huo wote zimesema zimeanza kuugua homa ya malaria na magonjwa mengine yanayosababishwa na baridi kali.
Na hii tulipewa hema, na hii hema baridi iko usiku na watoto malaria imekuwa mingi mpaka inabidi hata unashindwa utafanya namna gani. Blanketi ni zile nyepesi zenye haziwezi baridi ya Trans Nzoia. Nguo ya watoto ya kuvaa ya maana hakuna, watoto wako tuna shida, hata we mwenyewe una jinsi utaenda.
Walioathirika zaidi ni kina mama, hasa wajawazito na watoto wenye umri mdogo, kwa kukesha kwenye baridi usiku kucha, huku watoto wengine wakiugua ugonjwa utapiamlo kwa kukosa lishe bora.
Sijui nitapeleka mtoto shule na nini. Sasa nimekaa, watoto wangu hawajaenda shule kutoka vile hii hema tulijenga hapa. Watoto wangu hawajaenda shule. Niko na mtoto wako high school, sina pesa ya kulipa. Hiyo ilikuwa ni urithi baba yangu alikuwa amenipea. Nikauza nikakuja kununua hapa. Nilitoa pesa mingi sana, lakini saa hii sijaona hata mtu wa kunisaidia. Hata chakula ya kukula sina. Tumefika mwisho kweli, serikali utusaidie. Hata Uhuru Kenyatta ambapo huko sisi tunaangamia bure. Hatujui hata tukukuwa na makosa. We are just innocent. Hatujui mbele na nyuma, tumekaa hapa hivi hata ya kukula hatuna. Kweli tu kweli, mtuhurumie na mtusikilie huruma.
Idadi kubwa ya watoto hawa wamesitisha masomo yao kwa kukosa karo, kwani mapato ya shamba waliokuwa wakitegemea wazazi wao hayapo tena.
Tukakuja tukapomolewa manyumba, tunatetea haki yetu. Tunaishi hapa kwa barabara, hata kuenda choo imekuwa ni ngumu. Serikali tukumbuke.
Mtetezi wa haki za kibinadamu wa shirika la Center of Restoration of Human Rights and Democracy, Kefa Were, amewahimiza waathiriwa hao kuwa watulivu wakati shirika lake linatafuta suluhu mahakamani. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.